Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Siku ya leo, yeye ni neno, yeye ni pendo. Na tukumbuke siku zote kwamba ibada zetu tunazoenenda nazo mahala hapa zinatembea kwenye sanduku la agano ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Watu wa Mungu, huyo ndiye Mungu mwenyewe ambaye ametufanya tuwepo mahala hapa. Kwa hiyo huyu Mungu sio jengo wala sio dhehebu wala sio dini wala sio Pentekoste. Yeye anajitambulisha kwa neno, kwa njia ya imani. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Huko rohoni ndiko kuna hizi ibada za huyu Mungu ambaye ni neno. Kwa hiyo nakuomba sana mtu wa Mungu, achilia masikio ya rohoni ili uweze kumsikia huyu Mungu yale ambayo leo ananena pamoja nasi kwa njia ya imani. Mungu alisema kwenye hii madhabahu kwamba wote tunapokuwepo mahala hapa tukijifunua, tukionyesha upendo ndani ya mioyo yetu, unyenyekevu ndani ya mioyo yetu, uvumilivu ndani ya mioyo yetu, yeye atajifunua katikati yetu. Maana yake shida, dhiki na changamoto zote ambazo tunazipitia zitakwisha pale ambapo huyu Mungu ataona mioyo yetu inakuwa imebeba ili tunda la Roho ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Lakini injili ya ili agano jipya la mwana wa Mungu inaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, Roho Mtakatifu anaishi palipo patakatifu. Kwa hiyo hii madhabahu mahala hapa ni patakatifu, na wahakikishia Mungu yupo. Kwa hiyo hata wewe uliyesogea kwenye hii madhabahu ambayo ni madhabahu takatifu, vaa vazi la utakatifu ili huyu Mungu aweze kujifunua kwako kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Watu wa Mungu, Mungu anasema anafanya kazi na wale wampendao. Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, ukimwita lazima ataitika tu. Hii ni kanuni, huu ni utaratibu.
Kwa lazima tutembee kwenye kanuni na utaratibu wa kwake huyu Mungu, ili tutakapomuomba kuwe na matokeo. Kanisa linashindwa kuonyesha matokeo ya huyu Mungu ni kwa sababu kanisa litembei kwenye misingi na kanuni ya Mungu. Watu wa Mungu, Kristo sio dini wala sio dhehebu, ni tabia, ni matendo mema, ndio Kristo. Kwa hiyo hapo ulipo jitathmini, tabia yako, matendo yako yanaendana na Yesu ambaye ndiye Kristo. Ukristo, watu wa Mungu, ni mabadiliko ya tabia. Watu wa Mungu, Ukristo ni mabadiliko ya mwenendo wako wa kale. Kwa maana Ukristo, kwa unapojiita wewe ni wa Kristo, manake lazima ufanane na huyu Yesu ambaye ndiye Masia, ndiye Kristo, ambaye ni mwana wa Mungu. Yeye asili yake ni upendo, ni unyenyekevu na uvumilivu. Kwa hiyo unapotaka kujitambulisha mbele ya wanadamu kwamba wewe umeokoka, kwamba wewe ni wa Kristo, unatambulishwa kwa matendo yaliyo mema. Kumbukeni, Mungu ni roho na shetani ni roho. Tufahamu kuwa Mungu ni tabia na shetani ni tabia. Kwa hiyo jitathmini, tabia yako inamwakilisha nani? Tabia yako inasimama kwenye giza au tabia yako inasimama kwenye nuru? Ni kweli hii ni huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Ni kweli. Lakini moyo wako una utayari kwa ajili ya huyu Mungu ili aweze kukuponya, ili uweze kufunguliwa, ili uweze kukombolewa? Neno la Mungu ni dawa. Manake huyu Mungu tunayemtafuta ndo dawa. Si mnakumbuka nimewaambia Mungu ni neno? Kwa tunapopata huu wasaa na huu wakati kwa ajili ya kutafakari neno, manake ni mazungumzo, ni utabibu. Manake Mungu tunampa nafasi kwetu ili aweze kuliondoa giza. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni uhai. Tuko mahala hapa si kwa sababu ya kupata nyumba, sio kwa sababu ya kupata magari, sio kwa sababu ya kuwa mabilionea. Tuko mahala hapa kwa sababu ya kubadilika tabia. Tukisha kuwa na utayari wa kubadilika tabia, tutapata nyumba, tutapata magari, tutakuwa mabilionea. Haleluya. Haleluya. Huo ndio wa Kristo. Kwa ukitaka kujiita wewe wa Kristo ni tabia, ni matendo mema. Najua kanisa la sasa linaomba sana, lakini tabia ni zile zile. Waliokoka walio wengi ukiwapa nafasi ya kuomba, acha, unaweza kufikiri Kristo anashuka sasa hivi. Tabia. Watu wanaweka makongamano, Watu wanaweka mikutano ya Injili, mabadiliko hamna. Kwa sababu ya nini? Tabia. Njia ya msalaba ni maarifa. Maarifa niliyotumwa nayo na Roho wa kweli mbele yako. Mungu anataka kuona mabadiliko ya tabia kwenye moyo wako ili yeye aweze kukaa, kwa sababu yeye mwenyewe ni tabia ile iliyo njema, inayowapendeza wanadamu, inayowapendeza watu. Je, wewe tabia yako inawapendeza watu? Ulize jirani yako, mwenzangu, tabia yako inawapendeza watu?
Mwenzangu, tabia yako inawapendeza watu?
Tukitaka watu wa Mungu ndoa zetu ziwe na amani, tubadilike kwa tabia. Tukitaka biashara zetu zistawi, tuwe na utayari wa kubadilika tabia. Unajua watu wanakuja hapo wanalia, mume wangu, yaani wale wanalia mume wangu, mume wangu. Jitathmini. Kwa nini mume wako anakusumbua? Jitathmini. Unajua mimi huduma niliyotumwa nayo sio zile huduma mnazozisikia huko za miujiza sijui. Unakaa redioni huko unapiga promo, ndoa, ndoa, njoni, ndoa zitabadilika. Ndoa ni nini? Ndoa ni tabia. Ndoa ni tabia. Wewe ukitaka ndoa iwe na amani, badilika. Badilika.
Amina.
Wala tusitoe majasho hapa. Tunavunja wewe. Mmerejea. Badilika. Badilika. Kila mtu asimame kwa nafasi yake ndani ya ndoa. Ndoa yanaishia hapa. Kuna maisha mengine. Amina. Kwa mnaacha kuoa au Eh? Eh? Right. Ni watu wa Mungu. Maana naona watu wengi wanasema amina. Sio kama ni machukizo ya mioyoni tu. Kwamba unaona umechoka. Tabia. Kristo ni tabia. Kupokea kwa Mungu, Mungu anaangalia tabia yako inaendana na yeye. Ndicho Mungu anachoangalia. Hata mimi hapa ningekoroma hapa. Jana wakati nafanya maombi, Mungu akanionyesha tabia zilizoko hapa. Tabia chafu. Unajua mimi ni mtume, mimi sifichi. Huwa anakuja madhabahuni na kitu ambacho nimeonyeshwa na nani? Na Mungu. Ndio anachokuja nacho hapa. Tabia. Mungu anapenda tubadilike, tuwe na muonekano wa Kristo kama alivyo Kristo, lakini inashindikana. Watu hawana utayari. Tumeshikwa na dunia. Miaka mingi sana tumefundishwa na tukuelezwa hali halisi kwamba shetani ni kitu cha aina gani, wala Mungu ni kitu cha aina. Hiyo nao ndio shida. Kiona watu wakianza kuomba, we Mungu, Mungu, hey, Mungu utoke. Da. Wala yaani Usiteseke sana, jitathmini kwanza. Narudia tena, Mungu ni tabia iliyo njema na shetani ni tabia mbaya isiyowapendeza watu. Msije mkafikiri shetani sio kuna lidudu sio linakuja kama jengo hivi. Hakuna. Unajua hii ngozi tumefichwa muda mrefu sana. Na wao wenzetu wanaojiita wazungu. Wenzetu wameamua kubadilika. Nani leo? Wameamua Sisi bado.
kubadilika.
Si mnaona injili za siku hizi huko? Ili watu waje kwenye mkutano wa injili mpaka awepo mwimbaji awafurahishe furahishe. Kwa mwimbaji mwenyewe naye ukimleta na sauti kama ya Mtume Mwansasu hapo watu wanaondoka. Ninachopenda leo kuwafundisha na kuwaelekeza ni mabadiliko ya tabia. Kristo sio dini, sio udhehebu. Ukristo sio Upentekoste. Tunapotaka kuitwa sisi ni wa Kristo ni mfano. Nafanana. Wakikuona kutembea kama Yesu, kucheka kama Yesu. Sasa mimi Yesu sijawahi kumuona akinuna. Hebu wewe mimi nione wanavyonuna watu. Eh? Hatuendani kabisa. Eh, tu watu wa Mungu. Kristo uso wake muda wote ni roho. Roho yako inatambulisha nini? Muda wote inatambulisha nini? Tabia. Neno la Mungu linasema hivi, kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Hilo ni neno tunatembea nalo. Ni la nani hili neno? Ni la Mungu. Ndiye Mungu mwenyewe anatuelekeza kwamba tukikaa ndani mwake tutauchukia uovu. Inakuwaje wewe unasema umeokoka, tukikutazama mwenendo wako hauendani? Lakini ujumbe unasema kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu utatembea kwenye misingi na kanuni ya kwake. Narudia tena, watu wa Mungu. Mungu ni tabia. Shetani ni tabia. Hapa duniani katika mioyo ya wanadamu, kila mwanadamu anajitambulisha katika roho hizi mbili. Kwa unapotuambia wewe umeokoka, unakuja katikati ya wanadamu, unatambulisha nini? Huyu hajalipa madeni, huyu hajalipa madeni, ndo asili ya Kristo. Hayo ni maisha ya watu wa dunia. Huyu katukana, huyu katukana. Huyu ndio Kristo. Hayo ni maisha ya watu wa dunia. Ukimpenda Mungu Atakaa ndani mwako, ni ile roho haitafukuzwa mara anadaiwa madeni. Mungu sio asili yake. Tuache injili nyepesi. Kwa nini unakopa? Hey. Mungu mimi kwenye Biblia nilichokisoma kuhusu amesema tu sisi tutakopesha. Hatutafanyaje? Hiyo tabia mnaipata wapi? Kuna sehemu Mungu ameandika kwenye Biblia kwamba tukakope?
Hapana.
Anaweza kaa tufungue eti. Kuna sehemu?
Hapana.
Hiyo inataka nini tabia kwenye familia zetu? Na unasema umeokoka. Wewe una roho ya hii dunia. Una tamaa. Umpendi Mungu, kazi yako ni kumdhalilisha nani? Mungu. Ondoka katikati ya Mungu. Unajua huko wanatushangaza na tabia huko. Na watu wa mataifa watasikia, huyu si anasema ameokoka. Jamaa, sisi tunatoka kuambia hapa kama wamesema ila nyi warokole. Tena wakaenda mbali zaidi, akasema bora ya sisi wa kwenye dini. Na nikiangalia mimi nikilinganisha, bora yule wa kwenye dini kuliko wewe unayejiita umeokoka. Lakini tunaunganishwa wote kwa sababu ni kweli wote tunasema ni wa nani? Ni wa Kristo. Ni aibu watu wa Mungu. Tunamdhalilisha Mungu wetu. Sio hayo maisha. Na haya maisha ambayo yanatufanya tumdhalilishe Mungu wetu ni kwamba hatuna utayari wa kubadilika tabia. Unajua kupenda kukopa kopa ni roho. Ni roho. Neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Unaona? Kumbe unapoingia kwenye uokovu manake unachukia yale yote matendo mabaya. Ndio maana nimewaambia ni mabadiliko ya tabia. Wanajuhudi sana kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Watu wa Mungu, tuamue kubadilika. Unasikia?
Amina.
Tuamue kubadilika. Injili ya Kristo haina matokeo kwa sababu watu hatujaamua kubadilika. Naumia sana mimi. Unasikia? Naumia sana. Naumia sana. Unakutana na mtu amebadilika wiki, wiki inayofuata hamna kitu. Mazingira yetu hayasomeki. Na kama uovu unauchukia, unaufanyeje wewe? Neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Mwanangu, tufanyeje? Pema hiki mwanangu, tunafanyeje sasa? Neno linasema hili, kumcha Bwana ni kuchukia nini? Yaani yale maisha uliyoamua ya kukaa ndani ya Kristo, maana yake umeuchukia nini? Uovu. Inakuwaje huko ndani ya Kristo unatenda uovu? Tabia haibadiliki. Ndio unamaanisha hivyo. Leo Mungu anamaanisha hivyo kwenye mioyo yetu. Kama nangu nikia unajibu eti. Jibu ambalo unatakiwa kuwa nalo mwanangu, unasikia mwanangu? Ni kuamua kubadilika tu.
Mwambie jirani yako, hebu tuamue kubadilika.
Hebu tuamue kubadilika.
Wala kuna dawa nyingine, wala hapa hamna mifungo hapa. Unaweza ukafunga wewe, lakini kama hujaamua kubadilika utalia kila siku, utamuona huyu Mungu hana faida. Unajua shetani anatuvizia kulingana na tabia zetu. Shetani anatuvizia kulingana na nini? Na tabia. Kila mtu una tabia. Kwa usipokuwa makini na hiyo tabia inayokusumbua kila siku, hutaona matokeo yaliyo mema ya huyu Mungu. Kumcha Bwana, yani kusali, kumwabudu Mungu, kipaumbele cha Mungu, yani maana yake tunamaanisha kwamba ni kuchukia nini? Kama wewe uovu kwako ndo maisha, hutakuja kwa Kristo, utakaa kwenye dini. Lakini kwa nini hao watu wa dini wanatuzidi huo upendo? Wana upendo wao kuliko sisi. Kwa nini? Mungu amesema anafanya kazi na wale wampendao. Kwa hiyo linalokupasa kwa ajili ya ujumbe wa leo, achilia moyo, roho ya kumpenda nani? Mungu. Ukimpenda Mungu hutafanya uovu. Ukimpenda Mungu utaamua kubadilika. Nani watu wa Mungu?
Amina.
Mungu amejieleza vizuri sana kwenye hii madhabahu. Kama unataka kupatie kitu kile unachokihitaji, anataka kuona moyo wa upendo kwake. Acha ujanja ujanja. Warumi 8:28. Tuamue kubadilika watu wa Mungu. Mnasikia?
Amina.
Na waombeni tuamue. Safari ni ndefu hii. Wengi watu wanashindwa kuokoka huko kulingana na tabia zetu na mienendo yetu. Haisomeki, haifanani na Kristo. Tunaomba kwa kulia, tunalia je kutokea. Anenena si mie, ni Kristo ndani mwangu. Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo ni mwalimu, pia ni kiongozi. Ana uwakilishi kwenye hii Injili ya Agano Jipya ya ufufuo wa mwana wa Mungu. Kumbuka Mungu ni neno. Kwa unapotaka kuongea na Mungu, kumsikia Mungu ni kwa njia ya nini? Ya neno. Kwa hiyo huu ujumbe na hili neno la Mungu ni Mungu amesema. Neno linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Neno hilo mema hilo, hebu lipigie mstari vizuri. Hiyo Biblia si ya kwako bwana, shida nini? Unaogopa nini? Acha injili za kizamani hizo kwamba unachafua Biblia ni dhambi. Hakuna, sikudanganye mtu, ni ufahamu tu. Ni ufahamu tu. Shetani jeuri anajua wewe utapakumbuka hapo. Mungu yeye amejitambulisha kama ni baba yetu. Yesu ambaye ni Kristo yeye amejitambulisha kwamba yeye ni kila kitu katika maisha yetu. Ndio maana tunamfuata. Kwa hiyo kama umeokoka, kama umemfuata huyu Yesu ambaye ni Kristo, Haya mema ya Mungu ni haki kuyapata. Nani watu wa Mungu?
Amina.
Ni haki yako. Si umekiri, umekubali kwamba yeye ni baba? Kwa babako hata saa 8 wewe dai chochote, si ni babako? Dai. Ni mamako aliyokuzaa. Dai. Ndio maana una uwezo kimwili ukaenda hata kumshtaki baba. Ananinyima kitu fulani huyu. Tena naongeza hata mada pale. Alinileta duniani kufanya nini? Na wewe mwambie Mungu alikuleta hapa duniani kufanya nini? Kwa nini anashindwa kuachilia yale mema ya kwake kwako? Tuko mara hapa tunalia, tunaruka ruka, tukivizia mema ya huyu baba yetu ambaye ni Mungu. Lakini yeye anasema ili haya mema tuweze kuyashiriki, kuyafaidi. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa hiyo Mungu ili aweze kuachilia haya mema na hii hazina ya kwake, anaangalia moyo wa upendo kwake. Unajua watu wa Mungu, upendo ni kila kitu. Upendo ni kila kitu. Na uzuri Mungu wetu waumini alijitambulisha. Mimi aliniambia kabisa, beba upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Utaona mwanangu nikijifunua. Kwa hiyo kama mimi mtume nahangaika na vitu vingine, tusitegemee hii madhabahu kuwa na nguvu. Unajua lazima tuamke. Watu wa Mungu wote tunaufahamu. Mungu amesema ili aweze kuja katikati yetu afanye kazi pamoja na sisi, anataka kuona mioyo iliyobeba roho ya nini? Ya upendo. Kwa nini tunahangaika na vitu vingine? Ukiwa nje ya mstari na mwongozo wa yale maagizo ya Mungu aliyokupa, usitegemee kupata chochote. Kwa watu wa Mungu, la msingi kwenye maisha yetu na Ukristo wetu ni kuachilia upendo kwake Mungu, kwa sababu ye mwenyewe anajiwakilisha kwa njia ya upendo. Yeye ni mwanzilishi wa upendo. Kwa upendo wake Mungu alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya kwetu sisi, kutukomboa sisi. Alitangulia kutupenda sisi, ndipo akatoa mwana wake wa pekee. Wewe unataka upewe nyumba, huna upendo kwake. Mimi nataka kuwa bilionea. Kisomeka moyo. Unataka huo bilionea ufanyie nini? Uwe fahari. Siku nyingine kwenye maombi, mwendee Mungu, mwambie achilia ubilionea kwangu ili nijenge kanisa. Umenielewa? Kujenga kanisa sisemi ukajenge jengo, kuwafanya watu wa Mungu waone amani ya Kristo kwa kupitia wewe. Hamjanielewa? Sisemi uombe mabilioni kwa sababu unaenda kujenga jengo la kuabudia Mungu, hapana. Ili wale wanaotaka kupotea, wale wanaolia, Na kuhuzunika kila siku. Unajua nafika sehemu watu tunakufuru sana. Tunakufuru sana. Haya ni maarifa. Mungu atakachoangalia kwa hoja yako hiyo, atausoma moyo wako. Kweli nikiachilia mabilioni hapa ana upendo? Unajua upendo ni kila kitu. Unajua ukiwa na upendo unaumia na mwenzio. Unaweza kuwa unapita huko dunia unaumia nao wanadamu. Na wenyewe tuwe makini sana. Haya maisha yanayoenenda kwa wanadamu, sisi tunaosema ni wa Kristo lazima tuumie na hayo yanayofanyika huko. Kuwa na shauku ya watu waokoke, wamjue Kristo. Ndio maana Mungu alisema ili hazina yake iweze kuachiliwa, anachotaka kuona ni moyo kwa ajili ya kuhubiri Injili pamoja na nani? Na mtume. Hata tungekesha, tusipotembea kwenye haya maagizo hakutakuwa na matokeo. Na asili ya Injili ilikotoka zaidi ya miaka 2000, kila siku Injili inafifia. Manake haina matokeo kwa watu. Tunaanza mazoea. Kuna siku nimewahi kuambia kwamba Upentekoste wa kwanza, uamsho wa kwanza, hawa Luteri mnaowaona, hawa wanaowaona, manake hawa Assemblies wamefuata hawa Luteri unaoona leo wako wapi? Wakaja hawa wengine leo wako wapi? Hata wewe ndani ya madhabahu ya Homina usipokuwa makini, uko wapi? Mimi sina huo utayari. Huwezi kuwa na utayari wa kubadilika mlango ule. Kwa nini nasema hivi? Ufahamu. Shetani siku zote anapeleka mahala kwenda kukaa kwa ajili ya uharibifu. Kusudi lake Mungu ni nini? Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu wa Homina na upendeleo. Unajua wengi wakisoma Biblia wanajua Yesu alikuwa anafika kila sehemu ananyanyua tu viwete, tu vipofu. Asikudanganye mtu bwana. Wewe unataka kuponye Mungu kwa kusudi gani? Andaa moyo wako ili kusudi alione. Hawa mjanielewa hii. Kila mmoja andaa moyo wako. Kuponywa kwako wewe, kufunguliwa kwako kwa huyu Mungu tuliye naye wala sio kazi. Kazi akikuponya. Unataka ukafanye nini? Miujiza, Yesu aliachia miujiza. Sio ovyo ovyo.
Kama wewe umeitwa na Mungu, si wanyanyue hao viwete wanaombaomba wako barabarani. Wengine Yesu enzi zake aliwapa na sadaka na wao. Wewe unataka kula, chukua. Anawapa sadaka, hana uwezo wa kufanya nini? Wa kuwaponya hao. Nataka uponywe iwe nini? Zema. Nataka uwe bilionea ili kiwe. Nataka kuwa bilionea ili. Pe maiki huyo. Nataka kuwa bilionea ili wewe.
Nihubiri Injili pamoja na Mtume GK Mwansasu.
Moyo wako. Hilo ni agano. Mungu atachungulia moyo wako. Wewe ukiona tunamaliza huu mwezi mtikisiko hamna kinachokuja kwako, moyo bado hajaukarabati. Kwa nini Mungu alisema nasi twajua ya kuwa katika mambo yetu, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Wale walioitwa. Wewe upo kwenye kundi lipi? Eh? Sio huduma. Upo kwenye kundi gani?
Mungu anayechunguza mioyo ndiye anayejua.
Unajua hivi vitu bwana. Hivi vitu. Kumbe Mungu tunajifunza anatoa vitu kwa kusudi. Takupeleka wapi? Hakuponya HIV ili kikawe nini? Akupe gari eh. Kumbuka hilo gari linabana ratiba hilo. Unajua gari ni usafiri unaotuwezesha uwepesi wa kufanya kitu fulani. Kuna mahala tunashindwa kwenda ni kwa sababu hatuna usafiri. Kwa hiyo hii miguu mara nyingi inakaa madhabahuni kwa Mungu kwa sababu huna nini?
Usafiri.
Ukipata? Unasema? Ruti zinaongezeka.
Ndio.
Twende kanisani. Wame? Hebu peleka mic ehe.
Nasema wamekodi gari lipeleke watu kule nipate hela.
Amina mwanangu. Huo ni moyo. Kwa hiyo unapotaka Mungu aachilie gari kwako, atauchungulia moyo wako. Utaacha hata kuhudumia watu hapa. Umenunua nguo nzuri, si unataka upite huko waone, si ndio maana? Unafika kwa wenzio madhabahuni, hata kusema hongera umevaa vizuri hawasemaki. Maana mioyo na yenyewe hata wasema umependeza, tusikia linajifanya na lenyewe siku hizi. Kwa hiyo wewe utanunua nguo nzuri, utaenda saluni, utapendeza, utapita pita huko wewe. Hao sasa. Mioyo yetu. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu anaachilia kitu kile unachokihitaji Kwa kusudi. Lengo la ujumbe, tunahitaji mioyo inayompenda Mungu. Ikishaonekanika mioyo inayompenda Mungu, Mungu atajua kusudi akupe utajiri ni kwa ajili ya kujenga ufalme wake, sio kwa ajili ya kwenda kijijini kwenu wakakuone unabadili hata aina ya ibada, unaanza kurudi nyuma kwenye matambiko. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wa kwake. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Mwambie jirani yako, shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena,